Ukizaa huku unajua ni mdogo, ukizaa huku unajua ni mdogo, si ndio?
Kama ulikuwa shosho, shauri yako.
Wewe mwenyewe ulijiwekea majukumu, sukumana nayo.
Sijapeleka hata kupe kwenu.
Hata usipeleke kiroboto, achana nazo.
Na sipeleki kitu.
Achana nazo hata kiroboto usipeleke. Hata juu hauna majukumu mingi, ndio maana unaenda kuwekana kwa wanawake, si ndio? Unaenda wanatafuta huko. Juu mimi niko 100% sure si kwa mabeste zako unalalanga.
Sasa umeanza story.
Wewe kuna venye unajua. There is something behind the scene. Utarudi na vita ukicheza.
No, Jesu.
Ni vita itakuleta huko.
Oh, guy mother.
Kwa hiyo ukijua hivyo. Mimi naye mpaka uzeeni. Hapo, tuko hapo.
Hi guys. How are you? How have you been? Hope mko salama. Hata nami niko salama. This is your queen Suzy. Asanteni sana kwa upendo wenyu. Venye mmeendelea kushare, kusubscribe, kuview na pia kulike. Nasema tu Mungu awabariki sana. Naweza kosa kitu ya kuwalipa, but huu upendo tu ninashukuru sana. Na by the way, kuna watu wengi wamekuwa wakiuliza namba, hata wanapigia watu wengine wananiuliza. Nitaomba cameraman ataipin hapo, na mtu anataka kunifikia, maybe uko na content, maybe unataka tushare kitu kwa hii platform, niliwaambia ni yenyu. At least mtu anafeel ako free, unanicall, tunaongea, tunapangana. So God bless you, kwa sababu leo tuko hapa na niko na watu ambao nimekuwa nikifuatilia story yao. Niliwaambia nataka kuona hii boma imesimama. So nataka kwanza tuwasalimie na maybe haujawaona mbeleni, ndio your first time kukua kwa hii channel ama kwa hii story. So guys, siwacheni wasalimie, wajulishe majina yenu, alafu majina yao, alafu tuendelee. Tutaanza na baby boy. Hi.
Hai.
How are you?
Mi niko poa. Niko poa kabisa.
Si ukumbuke viewers wetu, uwakumbushe jina yako, uwasalimie.
Mi niko poa na I hope pia penye wako pia wako salama na tunashukuru sana. Yeah, tunashukuru sana.
And your name?
Naitwa Jeff.
Okay.
Yeah, unajua mambo imekuwa mingi sana hadi sometimes nasahau jina yangu.
I know. Pole sana. But hope ni mambo mazuri, si mabaya.
Mambo haijakuwa rahisi. Mambo si rahisi kabisa.
Itakuwa poa.
So guys, nafurahia kabisa. Endelea kusupport na pia muendelee kabisa kuweza kusubscribe pale, na Suzy anafanya kazi poa. Na I hope hii kitu ambayo imenisumbua kwa muda, I hope Suzy atasaidia kutatua na tutashukuru sana.
And that's why we are here. Pamoja na our viewers, na waomba pia muweze mtupatie comment zenyu, tusaidie hawa watu. Hawa ni watoto wetu na ni wachanga na wanahitaji msaada wetu. So guys, comment there and God will bless you. Acha tusikie naye baby girl amekuaje, akituambia jina yake. Hi.
Hi. Hi fans.
How are you?
I'm good.
Okay.
I'm Mercy, bibi ya Jeff.
Okay. At least leo umeisema vizuri, bibi ya Jeff. Hope hatuko hapa kwa ubaya. What's up?
Nimeshangaa.
Kwa nini?
Nimeshangaa.
Si ni bibi yako?
Hai. Hiyo hapana.
Jeff.
Anawezaje kujitambulisha sasa? Ati bibi ya Jeff. Na amekwambia nimekubali historia yako. Hapana.
Hebu kwanza kabla tuendelee, wacha tuambiwe na Mercy kwa sababu that she is the reason why we are here today. Mercy, kabla Jeff aendelee, naona anaanza kushikwa na mahasira. Najua at least umetengeneza mambo na ndio sababu tuko hapa. Ulisema unataka tukue kwa stage, at least ndio watu wajue na waelewe venye mambo imekuwa. Hope na naamini mambo mazuri, hata mi sijui, ninagojea kusikia, lakini naamini at least iko ile story tumekuwa nayo ya mtoto hiyo ambayo imekuwa ikikasirisha Jeff sana. Naamini leo baby girl ataiweka kwa laini. So Mercy, niwe tunagojea.
Okay. Suzy, leo nimekuja kuuliza tu maswali mawili kwa huyu mwanaume. Huyu mwanaume ni mwanaume ama ni example? Niulize tu kwa juu huyu mwanaume ni kama majukumu hajui. Tena venye amejiweka tangu aende. Sijui analalanga wapi. Sijui sasa ona sasa mavazi yake.
Hiyo inakuhusu.
Hiyo inakuhusu mahali. Inakuhusu.
Sasa wewe.
Unajua naweza acha hata hii interview saa hizi.
Si ya mimi.
Naweza acha niende.
Siuende. Siuende. Usi unakaa aje hapo? Umeparara parara hapo kama punda. Eh?
Ai, guy, Masi, please. Kwani tulikuwa tunaletwa na makasiriko?
Ai, na sasa huyu mwanaume abuona.
Nafikiria ni kitu mzuri inatuleta hapa.
Muone tu venye ako, venye amejiwekanisha.
Acha kuniangalia ati nimevaa
Eh? Sasa wacha
Oh
nimevaa.
hivyo.
no.
Sasa wacha hivyo, wacha hivyo sasa.
Kwani ninakaa uji?
Nataka tu mimi unijibu maswali mawili. Eh? Nikuulize tangu uende hiyo nyumba hatukuli. Hiyo nyumba italipwa. Junior haoni baba yake. Unataka aje? Umesahau responsibility zako. Bibi yako na yeye mahesabu yake gani?
Uliniambia
Eh?
Eh?
wewe. Uliniambia vizuri, we ni mwanaume na nusu kwa hiyo nyumba. Na kila kitu unaweza. Kwani umeanza kulemewa maisha?
Lazima ujue majukumu ya baba kwa nyumba, sawa? He? Wewe. Tunahitaji kukula, kuvaa, kuishi. Uko umesahau. Unataka aje? Mpaka hapo imefika.
Hebu kwanza nielewe kitu moja sababu Masi, Masi, Masi please. Ulisema bwanako hakuna kitu anasaidia. Mi hata nilikuwa nafikiria umesolve mambo ya mtoto, ndio sababu maybe ulikuwa unataka tukae kwa hii kikao. Tena umeleta maishu tena mambo ya kukula, mambo ya rent. Si ulisema wewe unaweza mambo yote, na by the way venye tu Jeff amesema,
Nilijua hawezi enda mbali. Hiyo ni kitu nilijua.
alisema hakuna kitu unasaidia, so kwani umeanza kucomplain tena?
Majukumu, majukumu wewe.
Sasa utajua.
Ukumbuke.
Unakaa naye miaka kama 5 kutoka saa hizi.
Nini? Hebu majukumu ama tupelekane mbele. Ulizo kama utalea mtoto ama utalea.
Uliambia watu wewe uko single mother. Hakuna kitu nakusaidia.
Utanisaidia?
Hakuna.
Tuta guy. Unaona steps zenye nitamake wewe? Wewe hujui.
Hiyo boma hata sikuji.
Utakuja.
Siwezi rudi ama hata
Utakuja, utarudi. Wacha hivyo, utarudi na vita ukicheza.
No, Jesu.
Ni vita itakuleta huko.
Oh, guy mwadhani akiwa anakuanga nani ati vita.
Kwa hiyo ukijua hivyo.
Kwani anaweza bebwa kama mtoto?
Anabebwa akuja ati sasa mtoto anadhania mtoto yuakula nini? Ako hapo yeye mwenyewe Wewe saidia mtoto wako wewe.
But basi umekuwa na maringo kwa kamera surely ukisema venye mambo yako imekuwa sawa, hata haumuhitaji, kwani ni nini imebadilika?
Wewe. Sasa nitakosaje kumuhitaji na mtoto yuko hapo? Anamuhitaji. Tunahitaji kuvaa, tunahitaji kukula.
Basi nilikuwa nafikiria tunakuja kusolve issue ya watoto, ya mtoto mwingine.
Sasa hata kama ni huyo mtoto mwingine, sasa huyo anasemanga sijui niko na yeye. Sasa huyu mwingine huyu wake kabisa kabisa anashindwa tu kumulisha. Na huyu mwenye nitaleta hatawezana. Wewe utawezana? Watoto wawili once. Huyu hata hawezi kula madizi ambao.
sijui mbona nikikuona naanza kukonda. Najua nilikuwa nimenona asubuhi vizuri sana.
Sijali, utakuwa mfupa. Utakuwa mfupa.
Nikikuona na naanza kukonda.
Wacha kukonda, kuwa mfupa.
Yesu mwathani guy.
Sijali.
Hey, viewers, haki mambo ya watu itaisha lini haki seriously?
Mimi hata sikujua unakuja kuniambia.
Nilikuwa
Unajua mimi naweza enda saa hizi.
Nini?
please Jeff.
Nini? Unaenda wapi? Wapi unaenda? Umeambiwa majukumu yako nini?
Please.
Unaenda wapi?
Hapana, msifanye hivi.
Eti umeambiwa.
Na already tumeset camera, wa viewers wanagojea.
We. Mtoto wako sawa? Mtoto wako ama unifanye venye naweza fanya sawa? Mtoto wako very fast.
Akitulia, wacha patia huyu mtoto wa wenyewe amani kidogo. Please Masi.
Sasa pesa napelekanga wapi huyu? Na huyu hawezi kosa pesa. Venye namjua, huyu hawezi kosa pesa.
Si ulisema tena hana pesa, hakuna kazi kitu anafanyanga.
Una pesa, una pesa aje?
Kwani?
Mimi hakuna kitu. Unaona saa hizi venye nakaa?
Hata maybe hata si kwa bambesho unakaanga kwa wanawake. Ndio maana maybe umeweka kishosho na huko unakilisha.
Ai mwathani.
Wacha nikae chini nishikwe na kizunguzungu juu umenisumbua sana wewe.
Wewe bujua ni aje wewe.
Umenisumbua sana.
Masi, hebu tulia kwanza, hebu keti kidogo tafadhali. Ui.
Bujua ni aje wewe.
Nilikwambia huwezi enda mbali. Ulinidharau mbele ya kamera ukasema nini?
Saidia mtoto.
Mbele ya Suzy.
Saidia mtoto.
Ulisema unaweza mlea.
Usipia wewe hapo sasa hapo nimefikisha pia endelea. Endelea. Si nimemlea hiyo miezi, pia si uendelee umlee hiyo miezi. Ikifikia hiyo miezi ingine uniletee. Tuende hivyo tit for tat. Juu ni kama hakuna kazi nafanya, si ndio? Unawezaje niachia mtoto mchanga hivyo?
Siwezi lea. Hiyo time nimeshinda kulea wewe mtoto wako mwingine, replace na hiyo tit for tat yako.
We Jeff wewe. We Jeff, hebu lea mtoto. Mtoto ni wako ama ni wa nani?
Hiyo game sichezi saa hizi mimi.
Ututacheza.
Aki
Siwezi cheza game.
Hiyo karongorongo.
viewers, hebu nisaidieni hii.
Unaona hiyo karongorongo?
Nani ako na haki ya kishwali?
Hiyo karongorongo tunacheza na yeye vibaya sana. Very fast.
Jesus.
Pende usipende. Pende usipende.
What is this?
Suzi, nilikwambia huu mwanamke, unajua mlango singekuwa napita wewe.
You have no option. Hauna choice. Ai su.
Wakati tulipatana nilikuwa kijana handsome, nimenona vizuri.
Kakua aje? Kakua aje? Kakua aje?
Umenimaliza wewe.
Unakula kula hapa uchague unakula kula, makula kula wewe. Kila wakati unatafuna tafuna kama mang'ombe. We, sasa majukumu imekuwa mingi kwa nyumba. Lazima tukule, tulipiwa nyumba, tuvae, tuenjoy hii maisha.
Oh. Ndio maana ni sawa, ni sawa. Ndio maana unasema nilikuwa natafuna kama ng'ombe. Unajua ng'ombe isipotafuna haitatoa maziwa. Ndio maana nilikuwa sasa, ndio maana umeona faida yangu, si ndio?
Nini sasa? Kuna mambo na faida, ni mambo na kulea mtoto. Sawa. Mtoto anakuhitaji.
Acha nikwambie kitu moja.
Mimi hata sikuhitaji sana mtoto. Mtoto wako huyo tu ndiye anakuhitaji sana.
Hiyo utajisort. Hiyo utajipanga in short. Hiyo utajipanga tu sasa.
Haya.
Mi hakuna kitu ndasikiza kwa sababu umekuwa muongo kila wakati.
Kama ni kama
Kazini yako peke yake alikuja akasema kila kitu.
sasa akisema kama ama ulikuwa unatafuta reason ya kutolea mtoto. Eh? Ulikuwa unatafuta reason ya kutoka, si ndio? Utarudi. Kwa ukijua hivyo utarudi, utarudi.
Sirudi, sirudi. Huko sirudi.
Unarudi cha nguvu Jeff we.
Huko sirudi.
Utarudi. Na ukirudi hakuna kenye utakuwa umeona kila wewe mali nitaku acha kucheza na akili yangu, acha kutuma akili yangu damu yangu ipande wewe.
Sirudi. Bedhe huku umenitia nini huku? Unajua umeanza kunipea pressure wewe.
Lazima uambie ule mtoto.
Taki utawalea wote.
Kazi ni kushinda ukiita makameraman huku we wa sasa ati wakuchangia mawaidha. Sasa wewe saa hizi umekuwa na jina sana. Eh? Si umetengeneza jina. Jina with no money ama
Kai mwathani.
Na unanitafutia nini sasa?
hey, ile ya mtoto wako.
We.
Au utajipanga na watu ujue nilikwambia nashuku sana huyo mtoto wewe.
Nadhani DNA. Swende DNA siri yangu kwa bei. Swende DNA.
Siendi.
Angalie nani nini?
Siendi.
Sule mtoto acha upuzi. Uache kushida hapo maizozi mingi mingi yenye haina maana.
Suzi. Hapo mmenitia nini leo sasa? Hii story tulikuwa tumemaliza, kazini yake alisema kila kitu.
Sasa juu amesema. Juu amesema.
Haya.
Juu amesema sasa ikue aje?
Acha niende mimi.
Su ama unataka aje?
Wewe ishi maisha poa, achana na mimi.
Hebu juu hizo ulikuwa unatafuta vizuri sana ya kutoka.
Achana na mimi.
Hutoki. Huko hutoki. Hey, you are there to stay. Sawa? You are there to stay.
Sasa wewe nikuulize.
Hata ukijua hivyo. Siniulize hapa mimi hapa kwani niko kwa mashtaka, hapa niko kotini, niulize maswali.
Mimi hata nikaambiwa
Usiniulize maswali.
mimi hata inzi peke yake siwezi peleka kwenu walai.
Hata sikwambii upeleke.
Siwezi.
Unapeleka kufanya nini?
Siwezi.
Eh? Wewe sasa uko na nini? Wewe bu, wewe. Lea mtoto.
Sina kitu yoyote, we jipange tuishi na hii maisha peke yako.
Lea mtoto, hiyo mali yako sitaki. Lea mtoto wako. Mali nitajipelekea. Si niko na vijana na si niko na kijana na lea, atanipelekea mali instead of you. Sawa?
Suzi naweza enda.
Irresponsible man. How irresponsible are you? Eh? Unajifanya mwanaume. Mwanaume hujui mtoto wako anakulanga nini? Hujui analalanga vipi? Hujui ana wewe umesikia wapi? Hmm? Umesikia wapi? Wewe mwenyewe ulijifunga wewe mwenyewe utajua hujui. Wewe mtoto unalea. Pende usipende.
Mimi siwezi lea familia mbili, mi bado mdogo sana bana.
Eh.
Wewe kama ulikuwa shosho shauri yako.
Ukizaa huku unajua ni mdogo, ukizaa huku unajua ni mdogo, si ndio? Wewe mwenyewe ulijiwekea majukumu, sukumana nayo. Eh. Tia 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 wewe mkijana, so what? So what? Eh. Bujua mahali unaanzia. Hii mwezi sijalipa nyumba, sawa? Hiyo nyumba haina chakula. Junior mwenyewe anakohoa. Unataka aje?
Basi kama ni ngumu nipatie Junior, wewe endelea na maisha yako.
Mimi na mimi ni bibi yako.
Wewe na nani?
Si wewe, mimi na yeye tumeoana.
Huyo enda, huyo mtoto wako mwingine ako na baba. Si mimi siwezi kaa na bibi ameolewa na watu wawili.
Wewe, hebu sikiza, hebu sikiza. Mimi na yeye ni bwana na bibi, sawa?
Wewe ulisikia wapi?
Ha.
Acha nikwambie, mi hata unipeleke kwa mganga, unipeleke kwa mchawi, ufanye nini, mi na wewe I think it's over.
No.
Hakuna kitu tutasaidiana na wewe.
Over. Ate? Mpaka kwa uzee.
Eh, hiyo tu. Hiyo tu.
Mpaka mimi na yeye mpaka uzeeni. Eh, hapo, tuko hapo.
Kwani mi nashindwa haki surely, ninashindwa kuuliza hata nimeshangaa, ninashindwa haki Masi. Kwani tena amekuwa na mafuta? Na ndio ulikuwa umemwaibisha hapa ukiharibu maneno yake.
Asaidie mtoto wake, asaidie nyumba yake. Nini ajifanye venye anajua juu?
Sawa.
Ni nini wewe? Wewe saidia.
Basi nipatie Junior, wewe endelee na maisha yako.
Na mimi nitakuwa ukinilisha.
Nani?
Eh, wewe hapo.
Ha. Acha kuwa kupe bana.
Si mimi ni bibi yako.
Nimekwambia vizuri Masi, mimi na wewe tumeachana wewe.
Mimi ni bibi yako, sawa? Nini ingine? Lazima mimi nikule venye Junior anaishi, pia mimi niishi.
Kai, kwani siku hizi boy child, aki boy child.
Boy child aki hoi surely aki.
Mi hiyo boma siwezi rudi. Either unipatie Junior uendelee na maisha yako wewe.
Sikupei. Kama ni kutuchukua tunatuchukua sisi sote. Kama ni kuhama kwa hiyo plot sawa basi tuhame tutoke.
Sikubali. Na huyo mtoto mwingine.
Mtoto mwingine?
Eh.
Tuizaa naye ama tumezaa Junior.
Kazini yako si alisema tu vizuri.
Hebu nikuulize.
Mbona unakuwa muongo? Si open up basi.
Sasa mimi sina mtoto mwingine, sina mtoto mwingine sawa? Sina mtoto mwingine. Acha kushinda hapo ukiniambia mambo ya watoto. Tulizaa saa miaka ngapi hiyo tu? Wewe huoni mimi ni mtoto bado?
Mi haki walai, mimi na wewe sidhani.
Upende usipende.
Acha tu ikae hivyo. Either uchague.
Tutaforce hizo mpaka ikue. Tuna force hizo mpaka ikue.
By the way, nilisikia kukiambiwa huu ni mwaka wa kuforce issues. Kama inafosiwa hivi, it is dangerous guy. Wa, Masi.
Lazima mimi usiachi. Siachi huyu.
Kwa hivyo ni wa maana hivyo kwa maisha yako, na ulikuwa umepiga mdomo huku kote ukisema venye asaidie, hata hauna haja na yeye, hata umepata sponsor. Masi, ni mdomo ulikuwa tu nayo hiyo.
Asaidie mtoto haezi huyu. Asiona alikubali kunioa, hiyo imeisha hivyo.
So uniwekee mzigo.
Nimekuwekea mzigo gani? Kwani sifai kukula, sifai hatufai?
Haya, basi tuishi hivi eh?
Sifai?
Simple. Kila mtu aishi maisha yake.
Hakuna.
Naweza provide.
Hakuna. Mimi nataka wewe na Junior nakuhitaji kila wakati.
Nipe Junior, wewe enda kuprovide ukiwa huko.
Hapana, mimi nataka mimi my Junior yuko pia na pia wewe uko.
Mi na wewe hatuwezi ishi pamoja.
Tutaishi. Sima kitambo tulikuwa tunaishi, tutaishi hivyo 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 hivyo.
Kama hii ndio kuishi. Lakini aki surely kama alikuwa anaishi na hii mashida yote ya kelele kelele yako, aki Masi, aki nani anaezana na yeye na sina ubaya. Sasa mi kamera nilikuwa ninafikiria tuna set at least, ukaniambia nikaambia Jeff akuje, kuna kitu ya maana uko nayo. Surely sasa hii ndio kitu ya maana umekuja kuleta hapa.
Mimi atapona tu, asijali. Atakuwa anapata pressure anapona. Anapata ulcers anapona. Lakini hiyo
Yaani mtu
Yaani hauna
ndio mkono.
nakaa kama mtu mwenye, nakaa kama mtu mwenye sina kwangu.
huruma na yeye.
Wewe mwenyewe unataka kujikalisha hivyo. Juu pia mimi si mimi nilikutoa nje, wewe mwenyewe ulitoa, si ulitoka na malingo yako. Sky. Sasa.
Kama hii ndio kelele, boma iwezi kalika na hii kelele Masi.
Na sasa mpaka sijui majukumu yake asikie kama nitamuuliza kitu. So wewe mwenyewe majukumu unayatimiza vipi?
Kama alikuwa anayatimiza mbeleni na bado unaendelea kupiga kelele hivi ndio akaamua kujitoa. Itakuwaje sasa, itakuwaje aki Masi? Hii mambo sasa tutaisolve aje aki?
Kwanza atupandishie standard ya kuishi hii maisha kwanza tunaishi na Junior si poa. By the way, pia mimi nataka kuhamia one bedroom. Sky bed sita tena.
Jesus. We?
Nataka bedroom, one bedroom. Sky bed sita.
Wewe utaniua wewe.
Sky.
Hautaniua, hutaniua nikiangalia. Hiyo nimekataa.
Uko na pesa. Hiyo pesa si unapata pesa, si unapata juu hauna majukumu mingi, ndio maana unaenda kuwekana kwa wanawake, si ndio? Unaenda wanatafuta huko. Juu mimi niko 100% sure si kwa mabeste zako unalalanga.
Sasa umeanza story.
Wewe kuna venye unajua. There is something behind the scene. Wewe hapo. Sasa next month. Kwa hiyo ukijua natoka bed sita naenda one bedroom. Majukumu acha ikuwe mingi.
Si kila mtu basi aende kwa mamake.
At least pesa ikuwe na matumizi je.
Kila mtu aende kwa mamake, hivyo tu.
Wacha utumia pesa matumizi ikuwe mingi, hiyo ya kupelekea huko nje ikosekane.
Kila mtu aende kwa mamake. Kila mtu aende kwa mamake. Hiyo majukumu unanipea mimi siwezi. Hiyo bedsitter peke yake already hiyo pesa nalipa ni mingi sana.
Mingi na ndio maana unapata si mingi, si mingi. Si unapata kwenda kupeana nje, kwenda kuwafurahisha sijui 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 sijui. Haya. Wacha
Unaongea kitu unajua ama ni mambo tu za kufikiria?
huyu mwanaume hawezi kuwa na haraka kwa mabesi zake. Ni mabesi wangani watamweka hiyo all that time? Aje.
Kuna marafiki wako na roho nzuri kukushinda.
Hai, bado. Bado. Bado.
Mimi hata sijui siku hata ningekupitanga tu, hata sijui nilikusimamishanga ya nini.
Lazima ungenichokoza. Lazima, lazima. Hii ni kitu planned.
Kumbe mtu ufikiria anaramba sukari, unaramba chumvi.
Sikujua ni naokota malana za shida.
Gai mwathani.
Maisha hapana.
Ai.
Mi the best way naweza omba tu huyu mama, sijui naweza muita mama ama mwanamke.
Mwite tu jina yake Masi.
Niita venye utaniita, lakini mimi kwa ukijua mimi ni bibi yako.
Mi haki siendi na wewe mahali.
Niita.
Hiyo nayo never, hiyo nayo never, hiyo sahau.
Niita. Lakini step za maisha hivi tunakanyanga na wewe hapo. Na sibaduki. Kwako mnakaa chini vizuri sana na miguu zote mbili.
Suzi, acha niende. Acha niende nishughulikie vitu nataka kushughulikia, kwa sababu sasa huyu wewe tafuta tu baba mtoto ule, ishi na yeye.
Hakuna mwingine natafuta, nilishatafuta nimeshapata wewe, sawa.
Ulisema uko na sponsors wanakushughulikia, kwani uliachwa?
Usinitajie, unajua. Sijui.
Jeff, si nijiombe tu kitu moja, hata kama unaenda Ndio at least hii kitu naona kama bado ni ukweli uko na shughuli, sikatai, hata najua sasa, hata na feel kama nilikukosea, but nielewe tu cause nilikuwa nafikiria tunakuja kusolve.
Mimi niko na shughuli.
Sina kuomba tu at least usaidie mtoto. Kama ni shule unaenda unalipa shule, hata usimpatie pesa.
Anipatie mtoto.
Kama ni nyumba,
Anipatie mtoto yeye ashughulike na maisha yake.
Tangu lini nikupea mtoto? Uende umpeleke wapi kwa wanawake wako?
lakini hauruhusiwi mtoto kama hajafikisha 18 years.
Eh. Hakuna mtoto nakupea ukaa ukijua hivyo. Pesa unaleta kwa nyumba, sawa?
Sileti. Sileti hizo pesa hata ufanye nini.
Na mi sioni haja hata ulete pesa. Si ununue unga upeane kwa nyumba. Si unajua kwa mwezi wanakula ama kwa wiki ama kulingana na siku, kulingana na venye unapata pesa zako. Mtoto enda ulipe shule. Si unajua ni daily na unajua pesa zenye analipiwa kila siku. Unaenda we unapeana shule pesa za mtoto.
Kitu iliniuma aliniambia kuna sponsor na anashughulikia kila kitu.
Venye anaongea huyu sasa hana kitu, ameanza kuregret.
Ni vizuri.
Ameanza sasa kuregret mambo zenye amekuwa akiongea.
Ni vizuri. Nilikwambia huwezi enda mbali.
Sasa mimi at the end of the day I know we ni baba mtoto, we ni mume wa kwangu.
Utakula shida. Na bado.
Haya mengine basi yafuate. Yeah.
Basi nitaprovidea mtoto peke yake.
Na mimi unaniachia wapi?
Mimi sijui story zako. Wewe sijui.
Utajua, utajua.
Si hata wewe uko na mama yako, si aprovidie mtoto wake na wewe pia sawa. Si hata wewe uko na wazazi wako ama ujitafutia hata wewe. Si wewe ni mtu mkubwa sasa.
Mimi niko na bwana.
Wacha kumaliza mtoto wa wenyewe.
Mimi niko na bwana na yeye mwenyewe alisema ataweza majukumu.
Lakini umeshindwa kulea bwana, umeshindwa kukaa na yeye Mercy haki.
Basi atimize majukumu ya nyumba, aone kama sitaweza kunini.
Mi hata sikuwa nafikiria kuna kitu tutafanya kama hii hapa, ati unakuja hapa ati kujitetea, ati unataka provider rudi, wewe ni wako, wewe ni wake.
As long as mimi as long as alishanioa, hiyo imeisha hivyo. Eh, hatuprovide.
Kwani sasa ndoa ikizindikana, kwani mtaishi hapo mkisumbuana?
Mimi na mimi haijanisidikisha. Mimi sijalemelewa.
Lakini nashukuru Mungu.
Lakini umeshindwa kumwangalia na kumlea. So
Nashukuru Mungu sana.
Si ni yeye alijitoa.
Sijapeleka hata kupe kwenu.
Hata usipeleke kiroboto, achana nazo.
Na sipeleki kitu.
Achana nazo hata kiroboto usipeleke.
viewers.
We.
Hey, Jeff, wewe ulioa wengine ni mchezo guy mwathani. Hey.
Hayo hata hiyo siku ili hata ningegongwa na nduthi nisikupate.
We, hapana, usifanye hivyo, usiseme hivyo.
Hiyo tu ndio naweza sema.
Umeshanipata. Umeshanipata.
Hiyo siwezi.
Najua hii sasa maisha yako inaendelea kukua mzito, but haifai useme hivyo. Bado uko na future ambayo ni ya maana, so usione tu hapa, kwa sababu kuna leo, kuna kesho.
Mimi stori zangu na wewe wacha ziishe.
Haziishi.
Kuhusu mtoto Junior, mimi nitashughulikia Junior.
As long as you are alive, I'm alive, haziishi. As long as mimi niko uhai, wewe uko uhai.
Nitashughulikia Junior peke yake.
Mambo inasonga mbele.
Ah, we. Ah, Jeff, nataka kukuachilia mimi hii kitu.
Tutasonga mbele kama injili.
Tutajua venye tutaisolve sababu hapana, sikuwa ninafikiria inakuja kukua hivi, but guys, asanteni sana. Tafadhali nipatieni comment zenyu. Ninahitaji kusolve hii kitu kwa sababu ilikuja kwa platform yangu, but nasikia hata mi naleta kizungumkuti. Tafadhali ninawaomba mnapoendelea kusubscribe, kushare, kufollow, kuview, nipatieni comment zenyu hapo tujue venye tutasaidia huyu mrembo ama huyu kijana. So guys, asanteni sana, may God bless you.